Naam, mambo vipi na uhali gani bwana? Leo tunataka tuzungumzie issue ambayo imejitokeza bwana this time around. Hii inahusiana na kitu ambacho kimemkuta kijana huyu kutoka WCB ilikuwa.
Ilikuwa WCB. Hapo tunamzungumzia Hanstone, kijana wa Banza Stone.
Bwana Hanstone bwana, familia yake bwana ni ya kimziki. Unajua Banza Stone alikuwa ni mmoja kati ya mastaa wakubwa sana katika mziki wa dance bwana.
Ndio, yani hili ni familia ya kimziki. Hivyo basi baba mwanamuziki, mtoto mwanamuziki. Kwa hiyo ni jambo la kawaida katika familia ile ya Banza Stone. Ndio.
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 Na moja kati ya vitu ambavyo bwana tumekuja kuviona sasa hivi ni kwamba Hanstone bwana amekuwa kwa muda mrefu sana alikuwepo pale WCB, inasemekana kwamba alikuwepo
Ndio, kwa chini chini.
pale yuko kama bench.
Yuko benchi na anabeba mizigo. Ni kwamba timu nzima WCB wakisafiri labda kwenda mbele, anakuwa anabeba mabegi Diamondplatnumz, yani tunajua zile. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambazo mtu mzima nani bwana alikuwa na Hanstone alikuwa anavifanya katika record label ya WCB, lakini pia vile vile alikuwa akiandika nyimbo tofauti tofauti za wasanii wa WCB.
Anawaandikia.
Anawaandikia bwana, achia hii, achia hii, achia ile, ndio kama hivyo ndo kazi zake. Lakini nafasi ya kuachiwa rasmi kabisa kuwa mwanamuziki wa record label ya WCB akupata. Ndio.
Na katika swala zima hapo la kuandika nyimbo, tunakumbuka kwamba Hanstone bwana alikuwa aliandika nyimbo ya, kama unaifahamu ile nyimbo ya Tanasha, kipindi Tanasha bado ana date na Diamondplatnumz.
Ndio.
Kuna ngoma ilikuwa inaitwa, aliimba na Mbosso ile, kama unaikumbuka.
Ndio naikumbuka, ni ngoma fulani hivi ya kali, lakini ukizungumzia Stone ni mtu ambaye anaandika nyimbo ambazo zinaeleweka. Hivyo basi wasanii wa WCB wamekuwa wakipenda nyimbo zake, lakini pia vile vile wamekuwa wakimuomba waandikie nyimbo. Kwa sababu kile ni kichwa ambacho kinaelewa nini maana ya muziki na nini asili ya uandishi. Ndio.
Na tunakumbuka kwamba Hanstone bwana ndio alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa ni hitmaker wa wimbo wa Maua Sama ule, walishirikiana na Maua Sama katika wimbo wa Yokote
Hiyo kote. Hiyo kote ilifanya vizuri na ilileta mabalaa makubwa makubwa.
sana.
Tunaona wakina Soudy Brown walifika hatua kubwa za kisheria kutokana na ngoma ile ya Hanstone na featuring Maua Sama.
Kutokana na ngoma ile.
Zote hizi ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba Hanstone bwana anafanya mambo makubwa katika game la muziki wa Bongo Flava, ingawa nafasi tu akupata kwa wakati.
Ndio, lakini ukiachana na ngoma hiyo ya Yokote za ndani kabisa, kama watu walikuwa wafahamu ni kwamba Hanstone pia alikuwepo katika kolabo ya wimbo ule wa Kibonge, kama unaikumbuka Kibonge wa Marioo na Aba.
Ndio. Marioo na Haba ndani mule na Hanstone alihusika. Ile nyimbo ina pati mbili. Kuna pati ambayo ina vision mbili.
Ndio, ina vision mbili.
Kuna pati ya kwanza ambayo Hanstone yupo, lakini kuna pati ya pili ambayo Hanstone hayupo.
Hayo. Hapo sasa tunakuja kuzungumzia kwamba alikuwepo katika audio ya kwanza kabisa, lakini katika video huku baada ya yeye kupata ile shavu la kuingia WCB ndio akawalia buyu wenzie bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakamfuta mule katika ile nyimbo. Kwa hiyo ndio maana katika video mistari yake haikuwepo.
Ni kweli kabisa ukizungumzia Hanstone bwana, watu wengi wamekuwa wakiona kwamba analinga baada ya kuingia WCB, lakini sio kweli. Zile ni misingi tu ya kazi na utaratibu wa pale.
Rules, mikakati ya pale.
Hivyo basi sio kwamba analinga, ni jaribu tu, ni mipango ya kazi na record label ya WCB. Ndio.
Sawa sawa. So this time around bwana, baada ya Hanstone kutoka pale WCB, inasemekana kwamba kuna vitu ambavyo vilienda vikuwa sawa na Hanstone alikuwa amechoka kukaa benchi. Anaona kama vile kuna wasanii ambao walitoka nao, kwa sababu Hanstone bwana alitoka pamoja na Marioo. Sasa ukimwangalia Marioo sasa hivi yuko katika level nyingine kabisa.
Bala zito piki
Sasa huko ukimwangalia Hanstone, yeye bado alikuwa hana mwelekeo, na inasemekana kwamba alikuwa anaishi maisha magumu sana. Alikuwa anaishi maisha magumu sana, ndio maana ikasababisha yeye mpaka kuamua kutoka pale WCB.
hiyo iko wazi na watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba vipi Hanstone yuko WCB ama hayuko WCB, na kama yuko WCB mbona tuoni kazi zake lini utamuintroduce kuwa ni mmoja kati ya wasanii kutoka WCB, lakini mpaka hivi leo tunaona kimya mpaka Hanstone amejitoa katika record label ile ya WCB na amekuwa kimya ama amekuwa single artist ambaye anajisimamia mwenyewe na watu wengine tofauti na WCB.
Wanamuintroduce lini?
Ndio iko hivyo. Ndio.
Na kama unakumbuka vizuri, Kijana huyu Hanstone bwana alikuwepo pia katika ile ngoma ya, oh sorry, sio ngoma, alikuwepo siku ile ya tunzo pale.
Ndio.
Katika tunzo za Basata na COSOTA bwana.
Sata ndio.
Tunaona kwamba Hanstone bwana alikuwepo pale.
Alikuwepo kwa sababu huyu ni msanii, lazima awe pale, na tunaona wazi kabisa walikuwa wasanii tofauti tofauti walikuwa katika kushiriki tuzo zile, lakini wengine kama kina Mr Blue, malegend hao, tunazungumzia malegend hao kama kina Mr Blue walikuwepo, lakini hajapata tuzo yoyote, lakini pia vile vile walikuwepo pale kama heshima ya kuwa ni msanii na inafika aweze kuona ni nani anachukua tuzo, ni nani anakosa tuzo katika mwaka 2022. Ndio.
Na kitu kingine ambacho sasa tunataka tuzungumzie bwana ni kuhusiana na issue ya Hanstone bwana. Inasemekana kwamba za ndani kabisa Hanstone bwana anataka kuingia pale Konde Music Worldwide, inazungumzia Konde Gang.
Da bwana, hiyo ni ya moto kweli kweli. Lakini ukipita katika mitandao ya kijamii, katika mtandao ule pale wa Instagram bwana, mimi hiyo nimekutana nayo na nimeona bwana, mbona kama mambo yamekuwa sivyo ama mambo yamekuwa ya moto hivi.
Ndio.
Ukipita katika peji tofauti tofauti utagundua kwamba Hanstone anataka kwenda Konde Gang, na Konde Gang milango iko wazi kabisa, yani inaonyesha wazi kabisa kwamba timu nzima ya Konde Gang wapo tayari kumpokea mtu mzima Hanstone kwa mikono miwili kabisa.
Ndio.
Sasa kazi itakuwa ni balaa, kazi itakuwa ni kubwa, uzingatie ushindani wa Konde Gang na WCB ni mkubwa. Sasa kama huyu akitoka ametoka huku amekuja huku, anajua madhaifu mengi sana ya WCB.
Sasa
Kwa hiyo hapo ushindani lazima utakuwa mkubwa na atatoa stili nyingi sana za WCB. Ndio.
yeah. So kitu ambacho watu labda walikuwa hawajui ni kwamba hizo zilikuwa ni tetesi ambazo zilikuwa zimesambaa sana mitandaoni kwamba Hanstone bwana anaingia Konde Gang, na siku hii ya leo imeanza kujidhihirisha hilo baada ya kumwona Hanstone akiwa amemposti Harmonize. Hanstone bwana amemposti Harmonize katika Insta story yake. Hanstone sio mtu sana wa kuposti posti, lakini kwa mara hii bwana ameamua aposti picha ya Harmonize katika Insta story yake.
Ndio.
Hili swala linathibitisha swala la kwamba yeye kuingia pale Konde Gang.
Ndio, kwa sababu ukizungumzia hata kwamba yani ikitokea hata hivi leo, yani kwamba Harmonize amposti Mbosso, yani hapo lazima ujue kuna kitu.
Unajua kabisa kuna kitu.
Haiwezekani Harmonize amposti Mbosso ama Diamondplatnumz amposti Anjella, kutakuwa kuna ulakini. Hivyo basi Hanstone amepostiwa na amemposti Harmonize kwa na, ndio.
Harmonize. Na kuna tetesi lakini kwamba anaingia pale
Na sasa hivi ukiangalia ukiunganisha matukio utagundua wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Hanstone na timu nzima ya Konde Gang chini ya Harmonize.
na Konde Gang.
Ndio.
Sawa sawa. So kwa wale mashabiki bwana, nadhani mtakuwa sasa mmeshaanza kupata picha kwamba kuna uwezekano wa kijana huyu Hanstone bwana kuingia pale Konde Gang, maana ameposti alafu akaandika pale kwamba love you bro, alafu akamtagi pale Harmonize TZ. Sasa kwa nini Hanstone ameandika kwamba anamkubali au anampenda Harmonize from nowhere? Au kisha saini huyu deal Loki?
Dili tutajua tu, yani hamna kitu ambacho kinajificha katika timu kubwa hizi mbili, WCB na Konde Gang, hakuna kitu ambacho kinajificha, kila kitu kinakuwa wazi.
Ndio.
Tusubiri tuone muda ukifika, tunajua nini ambacho kinaendelea, lakini kwa ishara hii inaonyesha wazi kabisa kwamba kipo kitu ambacho nyuma yao kinaendelea kati ya Hanstone na mtu mzima Harmonize na timu nzima ya Konde Gang. Ndio.
Yeah.
Ndio, ni vitu kama hivyo.
So kwa sasa hivi hapo bwana, kiukweli tunasikilizia tu tuone kwamba Hanstone atakuwa ni mchango mkubwa sana pale Konde Gang, kwa sababu atakuwa ni timu moja nzito sana ya maangamizi, yani itakuwa ni balaa zito kwenda WCB, na hii itasaidia sana game ya mziki kwenda mbele, ushindani unapozidi kukua, game pia inakuwa, vijana wanapata pesa na vitu vingine kama hivyo. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako.
Cha msingi ni kuweka maoni yako kwenye comment section, utaona maoni gani, lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.